Kwanza tumshukuru Mungu na tuishukuru mahakama. Hatusemi mahakama haijawahi kukosea, haijawahi kwenye maisha, haijawahi kukosea.
Hajawahi.
Lakini zaidi tumshukuru Mungu, tuishukuru mahakama kwa maamuzi zani aliyofikia. Ni maamuzi kumweka mtu huru, nayo ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi nadhani tumshukuru Mungu, dada yetu anarudi katika kufanya kazi zake akiwa free. Unajua unapokuwa unataka kufanya kazi afu kuna kesi huku na nini, hauko free. Kwa hiyo anakuja kufanya kazi akiwa yuko free. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumeshirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba sisi tuko wengi sana. Sisi ni wawakilishi tu wa wenzetu, kwa niaba ya wenzetu.
Kuna siku labda ulimhitaji akakwambia labda issue za mahakama au kesi yangu inaweza kanibana zaidi.
Hayo ni mambo ya siri. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mahakama na tumeshukuru mahakama, na tumeshukuru mahakama sana. Imetutendea mema. Tunashukuru.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, mbele yangu naye wasanii wa Bongo Movie na wako mahakamani na tayari hukumu imeshatolewa kwa Wema na atalipa faini ya milioni 2 kama ulivyosikia, ama kwenda jela mwaka mmoja, lakini kubwa zaidi ni faini na process zinaendelea.
Unaona mimi sitaki, unaona gombana na kila mtu kila siku. Haiwezekani. Uende msibani.
Hapa mbele yangu nayo wasanii wa Bongo Movie wana lolote lipi?
Na Salma. Kwa nini?
Kaka, habari?
Kaka anaongea moja mmoja.
Asa
Labda kidogo hukumu tayari imeshatoka, ukiwa kama msanii umekuja kumpa support Wema, unaizungumziaje kwanza hiyo situation?
ndio
Tayari ameshatoka kwenye matatizo.
Huyu naye namtafutia time.
huwa mambo ya mahakama hayazungumziwi. Mahakama imeshatoa hukumu zake, inazingatia sheria, inazingatia taratibu zote, na ukumbuke mahakama inatekeleza wajibu wake ikiwa huru.
Unajua kama wewe tunasaidiana nini? Wewe mimi nimekuzidi mpaka dhambi, mimi na hela na kila kitu. Mimi si unajua na nongo.
Kwa sisi tunashukuru taratibu zote za kimsingi za mahakama zilivyofanyika, kwa hatuna sababu yoyote ya kuweza kusema tunaongelea hili au lile.
Ananiongelea vibaya sana wewe. Sasa mimi nashangaa kwa kitu gani mimi nafanya shughuli zangu na kazi zangu na uzalendo kwanza yangu.
Hapana, sisi tunamshukuru Mungu. Adhabu imetolewa na adhabu ni ambayo inawezekana kutekelezeka kwa haraka, basi.